Jumuiya ya Wazazi Taifa wa Chama cha Mapinduzi Seif Shaban Mohamed amesema kuwa kwa sasa jumuiya hiyo haina budi kuvunja makundi yaliyokuwa ndani ya chama na badala yake kushirikiana kuhakikisha kuongeza wanachama wengi ili kusaidia chaguzi zijazo za mwaka 2019 mwaka 2020.
Mohamed amesema hayo wakati akifunga kikao cha baraza la jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambacho kimepata fursa ya kujadili masuala mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha jumuiya hiyo inasonga mbele na kuendelea kuwa chachu katika Chama cha Mapinduzi. Sofia Malaki ana taarifa ifuatayo.
Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndio jumuiya yenye majukumu ya kuhakikisha inakuwa na chachu na kuleta tija kwa kuwa mfano wa kuigwa na jumuiya zingine ndani ya chama hicho ili kuisaidia jamii katika nyanja mbalimbali pamoja na fursa za kujikwamua kiuchumi. Mohamed ameipongeza jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni kwa kuanzisha SACCOS hiyo ambayo imefika muda muafaka kutokana na juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuendelea kutekeleza ilani ya chama kwa kuhakikisha kila kata na vijiji kunufaika na shilingi milioni 50. Hivyo ameomba kutumia fursa hiyo vizuri ili wananchi waweze kunufaika sanjari na kuongeza uchumi.
Wanachama wetu sio wengi kiasi kicho. Hivi sasa hivi tunao wanachama karibu 1,300,000. Lakini ukweli wa mambo mpaka tutapofika 2020 tunahitajia sisi wazazi pekee basi tuwe na around 3 milioni na milioni 3 na. Kwa hiyo hivi sasa hivi vikao vyetu, kazi zetu, ratiba zetu tunazifanya ni kuongeza wanachama wetu. Lakini wakati huo bado sisi tuna matatizo yetu kama ni jamii. Sasa kama ni jumuiya. Hivi sasa hivi tuko katika mikakati ya kujiendeleza kiuchumi ili tuweze kusimama kabla tujaingia katika uchaguzi wa 2020. Na hiyo kazi ndio wenzetu ndani walikuwa wanazungumza, na hivi sasa tutakapoifunga kikao hichi tutakizungumza sana mambo ya maendeleo yetu ya jumuiya yetu.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni Salum Madenge ameomba wanachama kusoma kanuni na kuzielewa ili kuepuka kuchukuliwa hatua za kinidhamu, hali itakayosaidia kuepuka malalamiko, huku akisisitiza ushirikiano katika chaguzi zijazo na kuvunja makundi.
Nimejaribu kuwaasa na kuwaambia kwamba mara baada ya uchaguzi unapokwisha, moja ni kuvunja makundi. Unavunja makundi ya chaguzi ndani ya chama ili uweze kuungana, ili tuwe kitu kimoja katika uchaguzi wa chama na chama, kwa maana ya uchaguzi wa serikali kuu. Na hili jambo lipo kwenye jamii kama hii, kila mtu ana utofauti katika political tolerance, katika uvumilivu wa kisiasa, extent ya uvumilivu kila mtu inatofautiana. Ni kama vile homa, kuna mtu mwingine akipata malaria anachukua wiki anapona, mwingine akipata malaria anachukua mwezi, mwingine siku mbili tu anapona. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kuvumilia shuruba ya kushindwa. Na hiyo nimeweza kuwaambia kwamba lazima tufike mahala baada ya yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni Lucas Mgonja amesema kuwa baraza hilo ni la kawaida kwa mujibu wa kanuni, hivyo pamoja na ajenda mbalimbali zilizojadiliwa katika kikao hicho, pia jumuiya hiyo imeshasajili chama cha kuweka na kukopa SACCOS ambayo itawasaidia kukua kiuchumi, huku katibu wa jumuiya hiyo Bwana Masanja Salumu akihakikisha kuongeza wanachama wengi zaidi ndani ya jumuiya hiyo.
Ingia tukawa na wazo la kuanzisha chama cha kuweka na kukopa kwa maana ya SACCOS iliyoko chini ya jumuiya ya wazazi, ni kwanza kuwasaidia wanachama wetu kujiinua kimapato. Na kama ambavyo mnavyojua hivi sasa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli walielekeza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuna fedha zitakazotolewa ili kuwasaidia wananchi. Sasa na sisi jumuiya ya wazazi kama miongoni mwa wananchi wa Tanzania tukaona ni jambo jema tukawa na chama hiki cha SACCOS ili fedha zile zikitolewa tuangalie ni namna gani zinaweza kusaidia wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni kupitia hiyo Wazaki SACCOS, ingawaje chimbuko lake ni jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni. Nayo faraja kusema kwamba SACCOS imeshasajiliwa, imeshakuwa na uongozi na imeshatambulika katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na tarehe 24 mwezi huu viongozi waliochaguliwa wataenda semina kule Bagamoyo ili kuelekezwa mambo gani waweze kuyafanya ili kwenda na zile sheria zinazotakiwa za mambo ya SACCOS katika wilaya ya Kinondoni.
Tunafanya kwanza tuwe na wanachama wengi. Faida yake ni lazima uangalie mbele kwanza, kuna chaguzi, kuna kuimarisha chama. Ni lazima ukiwa na wanachama wengi, wengine watakuja kama jumuiya ya wazazi, lakini baadaye watakwenda CCM. Kwa hiyo tukiwa na wanachama wengi, maana yake mafanikio ya Chama cha Mapinduzi yatakwenda vizuri.
Lakini leo tulikuwa na ajenda ya kumpongeza au kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa shughuli zinazofanyika, kwamba walikuwa wanaona ni ndoto kwamba watoto au elimu itatolewa bure tangia chekechea mpaka elimu ya sekondari form 4, lakini nimewezekana. Lakini wana kutumbua majipu inawaletea imani wa Tanzania.
Kikao hicho cha baraza ya jumuiya ya wazazi kimekuwa na ajenda mbalimbali, na baadhi ya ajenda hizo zilizojadiliwa ni kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano jinsi anavyotekeleza majukumu yake, uhai wa jumuiya na namna watakavyoingiza wanachama, tathmini ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, usaliti ndani ya chama na kugawa vitendea kazi. Sofia Malaki, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa.